إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah mtukufu na kumsifu yeye sambamba kabisa na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake kwa lengo kubwa sana, lengo ambalo amelitaja mwenyewe kwenye kitabu chake kitakatifu pale aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, sikuumba mimi majini na watu isipokuwa waniabudu mimi, na sitaki kutoka kwao riziki ya aina yoyote, na wala sitaki kutoka kwao wanilishe mimi. Mimi nimejitosheleza. Kwa hiyo sitaki kutoka kwao riziki ya aina yoyote, na wala sitaki kutoka kwao wanilishe mimi. Hayo ndiyo malengo makubwa ya kuumbwa mwanadamu, kumtumikia Mola wake katika swala zima la ibada. Na ibada ni jina, ni maelezo yenye kujikusanya, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal al-batina wal-dhahira. Ibada ni neno lenye kukusanya, ni kila lile ambalo analipenda Allah subhanahu wa ta'ala na akaliridhia katika maneno yake na matendo yake ambayo yaliyojificha na yaliyokuwa dhahiri. Hiyo ndio ibada. Ukiona jambo lolote linapendwa na Allah, kwa maana Allah amelisema, Mtume alayhi salatu wassalam amelisema, kisha akaliridhia pia vile vile katika matendo na maneno ya batin na mingine ambayo ni ya dhahir. Matendo ya batin kama vile kuleta adhkar za siri na kujitolea kwa siri, kadhalika na matendo ya dhahir, kusali na mingineyo kama vile kufanya ibada za haji na mingineyo. Ndugu zangu Waislamu, na katika mambo makubwa kabisa katika ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia ibada hiyo, nayo ni ibada ya kuchinja. Ni ibada ya kuchinja, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ziko sampuli nyingi, kuna hofu, raja, tawakkul na mingineyo katika ibada. Lakini pia katika ibada zilizotajwa mojawapo ni swala la kuchinja. Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab amesema kwamba faman sarafa minha shay'an lighairi Allah fahuwa mushrikun kafir, yoyote yule ambaye atapenduka na kuipeleka ibada yake katika hizo ibada, kitu chochote kile ambacho utakipeleka kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa ni mshirikina tena ni kafiri. Ikiwa kuna ibada yoyote utampelekea kiumbe chochote, basi wewe utakuwa ni mushrik tena itakuwa ni kafir. Kwa hiyo kuchinja wanyama katika siku za Idi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la ibada, na hiyo ni katika ibada zilizowekewa sheria katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelikutanisha na swala la sala, jambo la ibada ya kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine amelikutanisha na jambo la swala, kuonekana ni kitu kizito sana. Kama vile utakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine amekutanisha jambo la sala pamoja na kutoa zaka, takriban aya zaidi ya 60 na ukisoma kwenye Qur'an utaona mambo haya kuonyesha kwamba vitu hivi ni vitu vikubwa sana. Ni kwa sababu pia jambo la zaka na jambo la kuchinja ni mambo ya mali, na watu wanapenda mali. Kwa hiyo mtu kutoa mali yake anaona ubakhili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka jambo hilo kulielezea kwamba jambo hili ni muhimu sana. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye kitabu chake kwa kusema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, hakika sisi wewe tumekupa Kauthar, mto ambao uko huko peponi, basi swali kwa ajili ya Mola wako. Kwa kule kukupa kwako wewe ule mto, basi toa shukurani, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa maana fakhlis lirabbika salataka almaktuba, fanya ikhlasi kwa Mola wako kwenye swala yako ambayo yenye kufaradhishwa, wanafilata, na swala ya sunna, wanhar, na chinja pia vile vile, kwa maana muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, fa'buduhu wahdahu la sharika lah, muabudu hali yako peke yake, hana mshirika. Wanhar ala ismihi, na chinja kwa ajili ya jina lake, wahdahu, peke yake, La sharika la, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo pia ameeleza katika aya nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza hilo katika Suratul An'am kuanzia aya 162 mpaka 163, pale aliposema qul, waambie hao, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema hakika sala yangu mimi, inna salati, hakika sala yangu mimi, wa nusuki, na kichinjwa changu, wa mahayaya, na maisha yangu yote ya duniani, wa mamati, na pale ninapokufa, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mola wangu Bwana wa viumbe wote, la sharika la, Mola ambaye hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, kwa jambo hilo mimi ndio nimeamrishwa, wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio muislamu wa kwanza katika umma huu. Waislamu wamepita na wakina Nabii Ibrahim na Nuh na mitume wote walikuwa ni Waislamu, lakini wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio muislamu wa mwanzo katika umati huu. Ndugu zangu Waislamu, swala la kuchinja ni swala muhimu sana, na nimelileta sasa hivi kwa sababu ya watu kujiandaa. Kila mmoja azinduke kwamba awe na bajeti yake, kwa wale walimu, wafanyakazi, kwa kuwa ndiyo miezi hii ya mishahara, basi wajiwekee bajeti yao kwa ajili ya kuchinja kijimbuzi cha 100,000 au 80,000 au 70,000, vyovyote vile ambavyo utaweza kumpata kwa bei stahiki ambaye anastahiki kuchinjwa mbuzi huyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutilia mkazo ibada hii kwamba ni ibada muhimu, akasema walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah, katika kila umma tumejalia sisi ibada ya kuchinja ili wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Falahu aslimu, kwake yeye watu wajisalimishe. Kwa hiyo jambo hili la ibada ya kuchinja usije ukaona unaonewa wewe peke yako, la, likulli ummati, umma wote uliopita tumewajalia kichinjwa ili walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Allah amewaruzuku wao. Min bahimatil an'am, katika wanyama wenye miguu minne, ng'ombe, mbuzi na kondoo na ngamia. Hao ndio wanapasa kuchinjwa: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kinyume cha hapo hakuna aliyewekewa sheria kuchinjwa, kwa maana usije ukatuchinjia farasi na mingineo. Fa ilahukum ilahu wahid, Mola wenu nini? Mola mmoja. Falahu aslimu, kwake yeye jisalimisheni. Wabashiril mukhbitin, na wabashirie wale ambao wenye kunyenyekea. Alladhina idha dhukira Allah, watu ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinatetemeka. Wasabirina ala ma asabahum walmuqimi salat wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale ambao ni wenye kusubiri kwa yale ambayo yamewapata na wenye kusimamisha swala na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku wao ni wenye kuvitoa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, swala hili, swala la ibada ya kuchinja ni katika mambo muhimu sana Muislamu kujikurubisha nayo. Ndugu zangu Waislamu, na haya mambo ya kuchinja kama nilivyoeleza ni mambo ya karne na karne, kadhalika ni mila ya nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alikuwa yeye anachinja kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuchinja mtoto akizaliwa aqiq, kadhalika katika jambo la udhiya, katika swala za Idi kama hivi zinazokuja mbele, Muislamu unatakikana uchinje, na wengineyo kama kaja mgeni na vinginevyo ambavyo vimetajwa vilivyokuwa sheria kuchinja. Ama kuchinja kujikurubisha katika mambo ambayo yasiyofaa, Utakuwa unakula kibudu. Ikiwa wewe unakula nyama kwa ajili ya Hussein na Hassan kama vile wanavyochinja Mashia, jua wewe umekula kibudu. Pilau imetiwa haramu. Kadhalika kula kwa ajili ya maulid pia ni haramu. Ni haramu mtu kula kwa ajili ya kujikurubisha katika mambo ya bid'a. Sio kasema huu wali una tatizo gani? Maulidi sawa ni bid'a. Je, wali? Wali wake umetiwa haramu kwa kuchinjwa kichinjwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aridhiki nalo. Ndugu zangu Waislamu, na wengine pia wanachinja kwa ajili ya wanyama kutoka kwa waganga, wengine vilinge, na wengine wanachinja kwa ajili ya kuzingua mji. Mji unazunguliwa, kisha ikifika sehemu mnyama yule anachinjwa na watu wanamla mnyama ule, kama yale ambayo ya katika baadhi ya miji ya Kiislamu. Ukienda Zanzibar utakuta huko si kuna mwaka koga, si mwaka gani, na humu mwetu pia yapo mambo hayo katika miji yetu humu ya kipwani. Kwa hiyo ukila kichinjwa kama hicho ujue umekula haramu. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyoeleza kuhusiana na jambo hili la kuchinja, ni katika mambo muhimu, ni mambo ya lazima kwa kila Muislamu ambaye mwenye uwezo anamiliki 100,000, 200,000, basi achinje mnyama katika siku za Eid. Na tutatoa ufafanuzi katika hutuba ambazo zinaendelea kuhusiana na mnyama gani ambaye atafaa kuchinjwa na mnyama gani ambaye hafai kuchinjwa. Lakini leo tutazungumzia kwamba jambo hili limetajwa kwenye Qur'an, na tusiwe mabakhili, ni lazima kila mmoja nyumbani kwake achinje katika sisi, ili tupunguze ufakiri wa majirani na sehemu nyingine. Kwa wale ambao wana uwezo wachinje kichinjwa mbuzi na kondoo na vinginevyo ambavyo tumevitaja, ngamia na ng'ombe. Na swala hilo sije ukaona kwamba ni sunna tu peke yake, la, ni swala la lazima, ni wajibu, ni jambo la lazima kuchinja. Na hayo ameyapitisha al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, amesema ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima, na wengineo katika wanaochuoni wa zama zetu hizi. Na Sheikhul Islam anasema wal adhhar ujubuha, iliyodhahiri jambo hili ni jambo la wajibu. Fa innaha min a'zami sha'air al-Islam, kwa sababu jambo hilo ni katika yale makubwa katika alama za Kiislamu. Wa hiya nusuk, nako ni kuchinja. Nusukul am ni uchinjaji wa mwaka, fi jamii al-amsar, katika miji yote ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Wa nusuk, na huku kuchinja, maqrun bis-salah, ni jambo ambalo limeunganishwa na sala. Wa hiya millat abina Ibrahim, nayo ni mila ya baba yetu Nabii Ibrahim, alladhi umirna bittiba'i millatihi, ambayo tumeamrishwa sisi kuifuata mila yake. Watu tunatakikana tufuate mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa man yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Na yule ambaye ataiacha mila ya Nabii Ibrahim, hakika mtu huyo amejitia upumbavu nafsi yake. Wa man yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, na yule ambaye ataiacha mila ya Nabii Ibrahim, mtu huyo amejitia upumbavu. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia illa man safiha nafsa. Safiha ni mtu mpumbavu, hana lugha nyingine. Kwa yule ambaye ataiacha mila ya Nabii Ibrahim, Mtu huyo amejitia katika upumbavu, kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa katika watu wema. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo, ndiyo mambo ya maana ya kufanya, lakini kuna watu wanatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya mambo ya birthday. Kazaliwa, atengeneza keki ya 50,000, vinywaji vya 40,000, na waalikwa wengine wanakuja kula wali. Ana show kubwa, show yake si ndogo, katika mambo ya kijinga kabisa. Lakini siku za Eid utaona kwa Wahindi na Mashia huko aomba nyama. Sasa wewe una akili kiasi gani zaidi ya kuwa ni uko katika kiwango cha lami cha upumbavu? Yaani wewe wafanya show mbalimbali za mambo ya birthday na mambo mengine ya kijingajinga, kama vile unaandaa sijui kuna maulidi, si kuna kitu gani, lakini siku za Eid waenda katika majumba ya watu unaomba nyama. Wewe ni mjinga wa kiwango cha lami. Kwa yoyote yule ambaye ataacha mila hii ya Nabii Ibrahim amejitia mwenyewe katika upumbavu, kwa sababu yeye Nabii Ibrahim alikuwa ni katika watu wema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uongofu. Mada hii ni yenye kuendelea kuwafahamisha Waislamu mambo ya dini yao katika mambo muhimu ambayo yanatukabili huko mbele. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis.